Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma min muslim tusibuhu musiba, hakuna katika Muislamu yoyote atakayepatwa na msiba, fayakulu ma amarahu Allah, akasema lile aliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulisema pale anapopatwa na msiba, anapopatwa na huzuni, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akayasema maneno haya, sote ni wa Allah na sote tutarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mola wangu wa haki, nihifadhi, nilinde mimi katika msiba wangu huu, yani nisije nikasema maneno ya mabaya au nisije nikafanya vitendo vibaya. Wakhluf li khaira minha, na unilipe mimi au nibadilishie mimi kilichokuwa bora ya hiki ambacho umeninyang'anya. Illa akhlafa Allahu lahu khaira minha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa na kumbadilishia kilichokuwa bora zaidi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatutahadharisha pale Muislamu unapopatwa na msiba, basi jambo la kwanza kabisa ukipatwa na huzuni, yasikutoke maneno mabaya, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani sisi sote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na sote tutarejea kwake. Halafu ukishamaliza kusema hayo, sema maneno haya, Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mola wangu wa haki, nilinde mimi, nihifadhi mimi katika msiba huu, yani sinitokee mimi kusema vitu vibaya au kufanya matendo mabaya. Wakhluf li khaira minha, halafu mimi unibadilishie kilichokuwa bora ya hiki ulichonyang'anya. Ukiyafanya haya, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa na atakubadilishia akupe kilichokuwa bora. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa